Kwa hivyo ni muhimu sana baba yoyote, kabla ya siku zako kufika, kupanga nyumba yako vizuri. Mara Joho huku, mara Oparanya huku, mara nani huku, lakini uongozi wenye tunajua, yenye tunaongelea hapa kama kingpin, mtu hawezi ichukua ama mtu hawezi pewa.
Hiyo ni kweli.
Hiyo ni kitu ambayo inataka upako. Upako kutoka kwa nini? Kwa Mungu. You must be anointed. Na sasa nikiambia baba hivi, baba wewe penye unaenda Ethiopia sio mbali.
Hata afadhali niende ninyambe nikule.
Na kenye umefanya ni vizuri sana.
Kama uko hapa kando yangu. Hata afadhali niende nikule.
Ni vizuri sana kujifanya kwamba huyuko ndo uone venye vijana wako watabehave.
Kama ungekaa hapa kando yangu.
Na ni vizuri sana unajionea venye vijana wako sasa wana behave. Sasa uko na opportunity ya kurudi Kenya kesho ama kesho kutwa ama next month kupanga nyumba yako vizuri venye unataka. Lakini sababu wao pia si watoto, ni wanaume. Hawa vijana wako ni wanaume. Kusema kweli, baba ulizaa, kama ni kuzaa ulizaa na ulizaa wanaume.
Wewe.
Ndio maana unapata tunajaribu kuangalia kushoto na kulia tuone replacement yako na hatupati. Lakini kama vile ilivyosemwa na kijana mchangamfu jina Babu Owino, kama hatutakuwa kwa meza, sisi kama vijana tutabomoa hiyo meza. Kwa ishara, Babu alimaanisha hivi, kama hatutakuwa kwa uongozi wa ODM, hiyo chama tutaivunja. Kila mtu, sababu kila mtu ni mwanamume, aanzishe chama yake. Hata wewe Raila, hiyo chama ulianzisha tu, au kuchukua kwa mtu. Kwa hivyo hata ni sawa wewe ukienda pia unaweza enda nayo ikufuate. Oparanya aanzishe chama yake, Joho pia the same, Babu Owino the same.
We acha hiyo siasa.
Kenya tunataka, tutaki kiongozi mwenye anapatiwa chakula kwa meza. Tunataka kiongozi mwenye anaenda na anawinda swara, anaileta, anaichinja, anaipika. Kwa hivyo ndio tunasema kama ni chama unaanzisha kama mwanamume, unatafuta wafuasi. Hapo ndio tutasema wewe ni mwanamume, kwa sababu hapo ndio tumefika. Nikiingilia jambo lingine hapa,